Usiwe mtu mwenye kuyumbayumba katika kumtii Mwenyezi Mungu na kumasi Mwenyezi Mungu. Simama wima katika kuifuata hii dini ya Kiislamu, na wewe pamoja na wale ambao kwamba man taba ma'aka ay tabau ani shirki, wale waliotubu kwa kuacha ushirikina kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wale ambao kwamba walisema shahada wakatubia ushirikina na ukafiri na wakawa Waislamu. Wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi wao, wewe pamoja na wao mbaki imara katika dini na wala msivuke mpaka, wala msivuke nini? Mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kila mfalme ana mipaka yake, anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala likulli malikin hima, kila mfalme ako na mipaka yake. Na Allah kama mfalme mipaka yake ni yale ambayo kwamba ametuwekea haramu. Hataki kutuona tukivuka hiyo mpaka kwa kufanya haramu. Tubaki katika taa. Wakati wa khutba, imamu wetu Mwenyezi Mungu amhifadhi Muhammad Sagana alitutolea khutba kuhusiana na nini? Ataa, kumtii Allah. Kila mfalme ako na mipaka yake, na mipaka ya Allah ni wewe ubaki katika kumtii Allah na usivuke mpaka ukaingia katika kumasi Allah. Hili neno istiqama, ndugu wapenzi katika imani, tukianza na Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah, anaifasiri kwa kusema al-istiqamatu hiya an taquma ala al-amri wan-nahyi wala tarughu anhuma rawghani thalab. Istiqama ni wewe Muislamu, baada ya kuwa Muislamu, an taquma ala al-amri wan-nahyi, uwe ni mtu una msimamo, una msimamo wa kuifuata maamrisho ya Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam na kujiepusha na makatazo ya Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uwe na msimamo katika dini. Wala tarughu anhuma rawghani thalab. Thalab huyu mnyama ambaye kwamba ni mbweha ama mbwa mwitu ama wanavyosema Waswahili, ni mnyama akitembea huwa haezi tembea kwa kunyooka, yani lazima ayumbe yumbe, haezi akaenda straight, yani lazima afanye nini? Anatembea kwa kuyumba yumba. Sasa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu anatuambia istiqama hii amri kutoka kwa Allah kwetu sisi ya kuwa baada wewe kuwa Muislamu uwe na msimamo katika dini. Kama ni kufuata maamrisho, uwe kati ya wale wenye kumtii Allah na wala usiwe kati ya wale ambao kwamba asubuhi unamtii Allah, jioni unamaasi Allah. Ramadhan unamtii Allah, baada Ramadhan unamaasi Allah, unamwabudu Allah kwa msimu. Usiwe kati ya watu kama hao. Kuwa na msimamo, kuwa na msimamo katika dini, katika kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Wala usiwe kama mbwa mwitu anatembea kwa kuyumbayumba, mara kwa barabara, mara ameenda kulia, mara ameenda kushoto, kisha anarudi. La, yani usiwe kati ya wale ambao kwamba wanayumbayumba, atamtii Allah kwa wakati fulani, kisha baadaye atamaasi Allah. Imamu na Shafi'i alayhi rahmatullah akatueleza istiqama ni nini, akasema alistiqamatu hiya luzumu minhaji lislam. Istiqama ni wewe kama Muislamu ubaki imara katika kuifuata mfumo wa Kiislamu. Yani mtu akikuona asiambiwe wewe ni Muislamu, akikuona ajue wewe ni Muislamu. Hiyo ndio istiqama. Katika maisha yako yote uishi kama Muislamu, kwa kuwa alislamu huwa alistislamu ila Allahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa walbaraatu min alkufri wa ahlihi. Yani Uislamu ni mfumo ambao kwamba kwanza lazima wewe ujisalimishe kwa Allah kwa kumpwekesha Allah peke yake,